Mafanikio makubwa sana kwenye fezi ya kwanza ya tawi la vijana wa Young Africans maarufu kama Young Z, ambayo tulivuna jumla ya wanachama 800 kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa tunakwenda kwenye fezi ya pili, na fezi ya pili ya Young Z ni kuhakikisha kwenye kila mkoa hapa Tanzania tuna tawi la vijana Young Africans, tuna Young Z hapo kwenye mkoa ambao upo sasa hivi. Hiyo ni fezi ya pili. Fezi hii ya pili lakini imeongezeka pia kuwa na matawi ya Young Z vyuoni kwenye kila chuo ambacho unakifahamu Tanzania. Lengo letu sisi kama Young Z, lengo langu mimi kama mwenyekiti wa Young Z Taifa ni kuhakikisha kila mwanachama wa Young Africans, kila shabiki wa Yanga kwenye kila chuo anapata kadi yake na anakuwa mwanachama rasmi anayesapoti klabu yake. Kwa kuanza, habari njema, ukitaka kujua vijana hawapoi, tayari chuo cha uhasibu pale Arusha kimeshatengeneza wanachama 100 ambao walikuwa mashabiki tu, lakini tayari wameshalipia kadi zao, wako 100. Na siku ya Jumamosi inshallah saa 5 kamili asubuhi tawi hili la Young Z ndani ya chuo cha uhasibu Arusha litakwenda kufunguliwa rasmi, na atakayeongoza zoezi hilo ni rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Ali Said, nikiwa mimi pia mwenyekiti wa wasemaji Ali Shaban bin Kamwe. Viongozi wengine mbalimbali wa Young Africans pia watakuwepo kwenye uzinduzi wa tawi hili la Young Z ndani ya chuo cha uhasibu. Nimekwambia kuna matawi ya Young Z ya mkoa, lakini pia kila chuo tutakuwa na tawi letu la vijana humo ndani. Nikutie moyo wewe ambaye uko chuo sasa unasoma, uko Mzumbe, uko UD, uko chuo chochote, ardhi na popote pale, fursa ya Young Z imekuja chuoni kwako. Tumia namba za simu hapo chini, tupigie, tuambie uko chuo gani, tujiandae kuja kufungua tawi la Young Z hapo hapo kwenye chuo ambacho mnasoma. Tulisema vijana hakuna kupoa, na hii ndicho kizazi cha mabadiliko. Sasa tunakwenda kuyafanya kwa vitendo. Tukutane Arusha, chuo cha uhasibu, Jumamosi kwenye uzinduzi mkubwa wa Young Z ndani ya chuo cha uhasibu.